Fikiri ninakuomba unisamehe, nimekiri turudiane Bwana. Nimekosa juta na juta, nisamehe na juta na juta. Nitayafunga macho na masikio, nitayaziba turudiane Bwana. Nimekosa nisamehe.
Haya yalikuwa ni majira ya jioni Januari 27, 2026. MwAnA kWeTu anaiparaza simu yake ya mkononi kisha na kuutembelea ukurasa wa mwigizaji wa Tanzania Suzana Lewis, ambapo MwAnA kWeTu hupenda kumuita mama mkwe kutokana na sababu kadhaa ambazo hazitajwi katika makala haya, bila hata Suzana Lewis mwenyewe kujua kwa nini anaitwa mama mkwe. Kikubwa, ukizaa watoto wa kike wapo wakwe zako wengi usiowajua, na MwAnA kWeTu ni miongoni mwao. Msikilizaji wangu, fumbo mfumbia mjinga, mwerevu atang'amua. Hapa MwAnA kWeTu alikutana na video fupi ya kijana aitwaye Adam Chinja Bichuka Junior akiimba wimbo wenye jina Fikirini Nisamee wa DDC Mlimani Park.
Nimekosa juta na juta, nisamehe na juta na juta. Nitayafunga macho na masikio, nitayaziba turudiane Bwana. Nimekosa nisamehe. Yo, abana ni Adam Chinja hapa aka Bichuka Junior.
MwAnA kWeTu alivutiwa sana na namna Adam Chinja alivyoimba wimbo huu, na kwa heshima ya mama mkwe Suzana Lewis, MwAnA kWeTu akaamua kutayarisha makala haya siku ya leo.
Najuta, najuta, oh, najuta, oh, najuta, na uchungu mwingi rohoni mwangu, sijui ni nini kilitokea tukaachana na kipenzi changu. Naona uchungu kila asubuhi yo, nijikutapo mie peke yangu, kushinda kutoka hata kwetu nyumbani. Naona uchungu kila asubuhi yo, nijikutapo mie peke yangu, kushinda kutoka hata kwetu nyumbani. Fikirini na kuomba unisamehe, nimekiri turudiane, usicheke na kuambia ukweli. Naona uchungu kila asubuhi yo, nijikutapo mie peke yangu, kushinda kutoka hata kwetu nyumbani. Naona uchungu kila asubuhi yo, nijikutapo mie peke yangu, kushinda kutoka hata kwetu nyumbani. Fikiri ninakuomba unisamehe, nimekiri turudiane Bwana, nimekosa nisamehe, nimekosa nisamehe. Fikiri ninakuomba unisamehe, nimekiri turudiane Bwana, nimekosa nisamehe, nimekosa nisamehe. Nitayafunga macho na masikio, nitayaziba turudiane Bwana, nisamehe, nimekosa, nisamehe, nimekosa, nisamehe, nimekosa.
Mashairi na kiitikio cha wimbo Fikirini Nisamee, huku wengine huuita Fikirini na wengine huita Mpenzi Fikirini, ulioimbwa na DDC Mlimani Park miaka kadhaa iliyopita. Kwa wale wanaofahamu muziki wa dansi wa Tanzania watakumbuka ili wimbo ukamilike ni kazi ya timu nzima, na ndiyo maana wimbo huu ni wa DDC Mlimani Park Orchestra. Wana Sikinde, ngoma ya ukae, ngoma ya nyumbani. Zipo sauti zinasikika, vipo vyombo vya muziki vinasikika, wapo watu waliingiza ujuzi wao wa lugha ya Kiswahili. Hauwezi kuuona leo hii, lakini kazi kubwa walifanya. Bendi ya DDC Mlimani Park Orchestra ilianzishwa Agosti mosi mwaka 1978 na wanachama wa zamani wa bendi mbalimbali za Tanzania, huku majina kama vile Mwidin Mali Mgurumo, Abdalla Gama, Cosmas Tobias Chidumule, Joseph Mulenga, Michael Enoch, Abel Batazar, Hassan Bichuka, Suleiman Mwenyiru na wengineo. Simulizi za wazee wetu wa Dar es Salaam zinaeleza kuwa kundi hili lilianza kuwa chini ya chama cha madereva taxi, yaani Tanzania Transport and Taxi Services TTTS, ambapo walikuwa wanamiliki mali kadhaa ikiwamo Mlimani Park Bar na bendi jijini Dar es Salaam. Kwa wale wanaofuatilia muziki wa dansi wa nyumbani Tanzania watakumbuka pia miongoni mwa nyimbo za awali za kundi hili ni wimbo Taxi.
Taxi!
Mama Jacqueline, ninajua ni nini kinachokunyima raha, oh, Mama Jacqueline. Mama Jacqueline, ninajua ni nini kinachokunyima raha, oh, Mama Jacqueline. Ninajua ni nini kinachokukondesha, ninajua ni nini kinachokukondesha.
Mama Jacqueline, ningependa usisahau kuwa kazi yangu ni taxi driver.
Ninajua ni nini kinachokukondesha, ninajua ni nini kinachokukondesha.
Usijipe tabu mama moyoni mwako kwa maneno ya kuambiwa mama oh Jackie.
Ninajua ni nini kinachokukondesha, ninajua ni nini kinachokukondesha. Mama Jacqueline, ninajua ni nini kinachokunyima raha, oh, Mama Jacqueline. Mama Jacqueline, ninajua ni nini kinachokunyima raha, oh, Mama Jacqueline. Ninajua ni nini kinachokukondesha, ninajua ni nini kinachokukondesha.
Kazi yangu isiwe ndio sababu au kisingizio. Kuwa gari langu si taxi Bali gari la kubeba vimada.
Usisahau abiria wangu si wa aina moja, Awe mwanamke awe mwanamme, wote ni abiria wangu.
Si wa aina moja.
Mimi ni taxi driver.
Kazi yangu isiwe ndio sababu au kisingizio. Kuwa hilo gari si taxi bali gari la kubeba vimada.
Usisahau abiria wangu si wa aina moja, Awe mwanamke awe mwanamme, wote ni abiria wangu.
Mama watoto,
Mimi ni taxi driver.
kazi yangu isiwe ndio sababu au kisingizio. Kuwa hilo gari si taxi bali gari la kubeba vimada.
Usisahau abiria wangu si wa aina moja, Awe mwanamke awe mwanamme, wote ni abiria wangu.
Mama watoto,
Mimi ni taxi driver.
Hii ina maana kubwa mbili. Kwanza ni ule msemo unayemlipa mpiga zumari ndiye mchagua wimbo, na pili ni ushahidi kwamba TTTS ndio waliokuwa wamiliki wa awali wa bendi hii.
Wote ni abiria wangu.
mama watoto, awe mwanamke, awe mwanamume, wote ni abiria
Mimi ni taxi driver. Wote ni abiria wangu. Mimi ni taxi driver. Wote ni abiria wangu.
usiwe na wivu mama.
Mimi ni taxi driver.
Mama watoto, awe mwanamke, awe mwanamume,
Wote ni abiria wangu. Mimi ni taxi driver. Wote ni abiria wangu.
Wimbo mwingine wa awali wa bendi hii ni Kasim wa Kutumia au unajulikana kama Kasim namba 1.
Nayafanyaje sasa maisha ya watoto? Ulipokuwa huna kazi Kasimu we, ulikuwa hutoki nyumbani. Sasa umepata kazi ndugu yangu we, nyumbani huonekani. Ulipokuwa huna kazi Kasimu we, ulikuwa hutoki nyumbani. Sasa umepata kazi ndugu yangu we, nyumbani huonekani. Ndugu Kasimu we, unayafanyaje sasa maisha ya watoto? Ulipokuwa huna kazi Kasimu we, ulikuwa hutoki nyumbani. Sasa umepata kazi ndugu yangu we, nyumbani huonekani. Ulipokuwa huna Kasimu we, ulikuwa hutoki nyumbani, sasa umepata kazi ndugu yangu we, nyumbani huonekani. Unapokuwa una pesa nyumbani hutoki, mwisho wa mwezi unapofika Kasimu huonekani.
O Kasimu, unapotoka kazini unapitia kwenye baa, unapokuta marafiki unaagiza lete kama tulivyo.
Unapokuwa una pesa nyumbani hutoki, mwisho wa mwezi unapofika Kasimu huonekani.
Kasimu, unaporudi nyumbani umelewa kibao, unamwambia mama watoto pesa zote nimeibiwa.
Unapokuwa una pesa nyumbani hutoki, mwisho wa mwezi unapofika Kasimu huonekani.
O Kasimu, unapotoka kazini unapitia kwenye baa, unapokaribishwa kiti unaagiza ingine keep change mama, eh?
Unapokuwa una pesa nyumbani hutoki, mwisho wa mwezi unapofika Kasimu huonekani.
O Kasimu, unaporudi nyumbani umelewa hoi kabisa, unamwambia mama watoto pesa zote nimeibiwa.
Kasimwe, unapokuwa una pesa nyumbani hutoki, mwisho wa mwezi unapofika Kasimu huonekani.
Kasimu, unapotoka kazini unapitia kwenye baa, unapokaribishwa kiti unaagiza lete sanduku moja.
Unapokuwa una pesa nyumbani hutoki, mwisho wa mwezi unapofika Kasimu huonekani.
Kasimu, o Kasimu, kwa kustarehe utaua watoto. Wacha we.
Bendi hii iliendelea kuchanja mbuga katika milima na mabonde, na biashara ina changamoto zake. Wakati Tanzania Transport and Taxi Services ilipofilisika mwaka 1982, baa hiyo pamoja na usimamizi wa bendi vilichukuliwa na Dar es Salaam Development Corporation DDC, ambayo ndiyo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na ndipo bendi hii ikaitwa DDC Mlimani Park Orchestra.
Unapokuwa una pesa nyumbani hutoki, mwisho wa mwezi unapofika Kasimu huonekani.
Kasimu, unapotoka kazini unapitia kwenye baa, unapokaribishwa kiti unaagiza lete kama tulivyo.
Unapokuwa una pesa nyumbani hutoki, mwisho wa mwezi unapofika Kasimu huonekani.
Kasimu, unaporudi nyumbani umelewa kibao, unamwambia mama watoto pesa zote nimeibiwa.
Unapokuwa una pesa nyumbani hutoki, mwisho wa mwezi unapofika Kasimu huonekani.
O Kasimu, unapotoka kazini unapitia kwenye baa, unapokuta marafiki ukiagiza moja moto moja baridi.
Unapokuwa una pesa nyumbani hutoki, mwisho wa mwezi unapofika Kasimu huonekani.
O Kasimu, unaporudi nyumbani umelewa sana, unamwambia mama watoto pesa zote nimeibiwa.
Unapokuwa una pesa nyumbani hutoki, mwisho wa mwezi unapofika Kasimu huonekani.
O Kasimu,
Kwa wale wanaokumbuka, DDC ilikuwa inamiliki kumbi nyingi ikiwamo hata majengo kama vile DDC Kariakoo, DDC Keko na kadhalika. Bendi hii ilijulikana sana kwa mtindo wake wa kipekee unaoitwa Sikinde ngoma ya ukae, yaani Sikinde ngoma ya nyumbani, ikitokana na neno la Kizaramo ukae, maana yake nyumbani. Wazaramo hupenda kusema mieno ni chola ukae, mwenzenu narudi nyumbani. Kundi hili walifanya kazi chini ya DDC tangu wakati huo hadi mwaka 2009 walipokuwa huru wao wenyewe chini ya bendi iliyopachikwa jina Mlimani Park Orchestra wana wa Sikinde. Kwa kifupi, msikilizaji wangu, hii ni safari ndefu ya DDC Mlimani Park Orchestra tangu mwaka 1977-78 hadi mwaka 2009, bendi yenye nyimbo nyingi za Kiswahili fasaha cha Kitanzania. MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Jambo ambalo halifahamiki na wengi, hizi nyimbo kama kungekuwa na umakini mkubwa, mwenye mali ya nyimbo hizo ni za bendi hii ni jiji la Dar es Salaam, maana wanamuziki hao wote walikuwa wanalipwa mishahara na posho na jiji la Dar es Salaam, kama ilivyo kwa mtumishi yoyote yule aliye kazini. Ndiyo kusema nyimbo hizi kihaki ni mali ya wananchi wa Dar es Salaam.
Najuta, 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 najuta.
Fikiri ninakuomba unisamehe, nimekiri turudiane Bwana, nimekosa,
Najuta, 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 najuta.
nisamehe, nimekosa, nisamehe. Fikiri ninakuomba unisamehe, nimekiri turudiane Bwana, nimekosa,
Najuta, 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 najuta.
nisamehe, nimekosa, nisamehe.
Msikilizaji wangu, kwa leo naona inatosha sana. Niliamua kutayarisha makala haya kwa heshima ya Bi Suzana Lewis, mama mkwe kama nilivyokuambia, na pia kwa heshima ya ndugu zangu watu wa Dar es Salaam, maana hizi nyimbo ni mali yetu.
Najuta, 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 najuta.
Nimekosa, nisamehe, nimekosa.
MwAnA kwetu upo? Kumbuka, kwa heshima ya mama mkwe. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.